Yes, bana mambo vipi? Karibu sana tuendelee kuizungumza michezo. Taarifa ni nyingi sana ambazo zinaendelea kuchukua nafasi kubwa zaidi kikiwa ni hiki kipindi cha usajili na kikiwa kipindi ambacho timu zote zinajiandaa kuimarisha kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 2025 2026. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambayo imekita kambi nchini Misri kule Cairo, kubwa zaidi baada ya kuhama kutokea Ismailia na kuelekea Cairo, lakini kupitia katika msemaji wa kikosi hiko Ahmed Ally amesema ya kwamba timu imesafiri kutoka Ismailia na kuelekea Cairo. Kubwa zaidi ni bado maandalizi na kuendelea kujifua zaidi na mechi za kirafiki ambazo zitaendelea kuipa nguvu timu, haswa zaidi ni kujiimarisha vilivyo kuja kupambana katika msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Baada ya sitofahamu, baada ya mchezaji raia wa Uganda kuonyesha performance nzuri sana, namzungumzia Allan Okello, miongoni mwa wachezaji ambao wanaonyesha performance nzuri sana katika Ligi Kuu Soka ya kule Uganda, lakini pia katika mashindano ya Chani ambayo anaendelea kufanya vizuri sana Allan Okello, mchezaji chipukizi, mchezaji ambaye ana umri mdogo kabisa, umri wa miaka 23 hadi 24, anaendelea kuonyesha performance nzuri sana na ameendelea kuwapa timu yake ya Uganda performance ambayo inawanufaisha katika mashindano ya Chani. Ikumbukwe tu Uganda wanafanya vizuri sana katika mashindano ya Chani na Allan Okello ni jina ambalo kama timu ya taifa ya Uganda basi wanajivunia kuwa naye. Basi jina hilo mara kadhaa limekuwa likihusishwa kujiunga na miamba ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kweli Simba hawajamaliza usajili na kwenda kubisha hodi kwa Allan Okello. Hilo ni jambo la kusubiria na kuona, lakini miongoni mwa wanasimba wengi ama mashabiki wa Simba pamoja na wanachama wa Simba wanalitaja sana jina la Allan Okello kujiunga na miamba ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Je, ni kijana ambaye atainufaisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Je, ni kweli Simba wamebisha hodi kule klabu yake ya Vipers kuitaka saini ya Allan Okello? Hayo yamekuwa ni maswali ambayo watu wengi wanajiuliza sana kwamba kweli Allan Okello atatua katika viunga vya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na ikumbukwe tu Wekundu wa Msimbazi Simba katika kikosi chao raia wa kigeni ni wameshatimia, wapo mpaka hivi sasa idadi wapo wachezaji 13. Kweli Allan Okello atasajiliwa Simba? Kila mtu ajue, lakini wana Simba wana hamu ya kumuona Allan Okello akikichezea katika kikosi cha Simba kwa namna ambavyo performance yake, lakini ni mchezaji ambaye anaonyesha performance nzuri sana, mchezaji ambaye anaweza akamudu nafasi tofauti tofauti uwanjani, haswa ni anapocheza winga zote mbili, winga ya kushoto lakini pia winga ya kulia. Allan Okello amekuwa na mchango mkubwa sana, lakini Simba katika eneo hilo wamesajili tayari mchezaji Mohamed Bajaber kutokea kule Polisi ya Kenya. Sidhani kama Simba watakuwa na uhitaji ama watakuwa na huduma ya kumhitaji Allan Okello, japokuwa ni mchezaji mzuri ambaye anaweza akakipiga katika klabu zote mbili za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Hilo limekuwa ni swali ambalo wanasimba wengi wanajiuliza kama kweli atachezea Simba ama Simba hawana mpango naye. Haya yamekuwa tu ni maswali ambayo kila mtu anajiuliza. Lakini baada ya taarifa kuhusiana na Ngao ya Jamii kutoka kwamba miamba wa Kariakoo, miamba wawili kutoka Twiga na Jangwani, lakini Msimbazi Kariakoo ambaye namzungumzia Simba, baada ya taarifa kutoka ya kwamba ni rasmi Simba pamoja na Young Africans ndio watamenyana katika Ngao ya Jamii. Hizo zimekuwa ni baadhi tu ya taarifa zikiwa zinaenea enea ya kwamba hakuna ratiba wala hakuna muda wa kupoteza. Kwa mujibu wa taarifa ni kwamba ratiba zimebana, kwa hiyo hakuna muda wa kucheza mechi nne. Basi Young Africans na Simba ni wazi watamenyana katika Ngao ya Jamii, kwamba atakayeshinda basi atakuwa ni bingwa wa Ngao ya Jamii. Je, ni Simba ama ni Young Africans kuwa bingwa wa Ngao ya Jamii? Lakini mapema hii leo klabu ya Simba imemtakia kila laheri ama imemuuza Edwin Balua, kumuondosha kikosini hapo. Taarifa ziliongelewa awali kwamba Edwin Balua hatokuwa sehemu ya kikosi cha Simba na ni rasmi Simba kwenye ukurasa wa Instagram wamethibitisha kwamba Edwin Charles Balua wamemuuza katika klabu ya nadhani ni Ulaya ambayo wameandika pale Kels, of course Kalpas, wameandika ni klabu ya miongoni mwa klabu ambazo zinafanya vizuri sana Ulaya. Hivyo basi Edwin Balua rasmi atachezea klabu hiyo. Wekundu wa Msimbazi Simba wao wamethibitisha. Kwa hiyo Edwin Balua hatakuwa katika kikosi cha Simba.
Mwaka 2025 2026. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na Leonel Ateba Mjiba, yeye na Simba ndoa yao imevunjika rasmi. Leonel Ateba kumpisha ni wazi kabisa wachezaji wa kigeni kama tulivyozungumzia awali wamezidi. Kwa hiyo majina ambayo yamekatwa basi ni miongoni mwa Leonel Ateba. Ikumbukwe Simba katika eneo lao la ushambuliaji yupo Leonel Ateba, raia wa kigeni Mkameruni, lakini pia yupo Steve Desse Mukwala kutokea kule Uganda, lakini pia yupo Jonathan Sowah kutokea kule taifa la huyu ni Mgana of course, Jonathan Sowah ni Mgana. Kwa hiyo ni safu ya ushambuliaji wa Simba ya mbele wengi ni raia wa kigeni. Kwa hiyo rasmi Leonel Ateba Baba Jeni bye bye. Lakini pia Joshua Budo Mutale ndoa yake ipo matatani kuachana na wekundu wa Msimbazi Simba. Ikumbukwe Simba baada ya taarifa kuenea kwamba leo Neo Maema kujiunga na kikosi hiko, basi kama tulivyozungumzia awali wachezaji wa kigeni wamezidi. Kwa hiyo ni wazi Ateba tayari ameondoka kikosini, lakini Budo naye yupo matatani. Kwa hiyo kitakachojiri itakuja kuleta taarifa zote mezani ambazo zitakuwa zinaendelea kuchukua nafasi.